Bwana Rick Ross ameweza kuipania siku ya kuzaliwa ya msanii Hamisa Mobetto ama mwanamitindo Hamisa Mobetto, na hii ni baada ya Rick Ross kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare ujumbe huu kuanzia siku ya jana. Aliweza kushare, ukitembea katika ukurasa wake wa Instagram kule upande wa Insta story kule, aliweza kushare ujumbe huu kusema kwamba tarehe 10 Disemba ana jambo lake, lakini pia siku ya leo pia ameweza kuandika vile vile tarehe 10 Disemba ana jambo lake. Sasa tufahamu kwamba Hamisa Mobetto tarehe 10 Disemba ni siku ambayo amezaliwa Hamisa Mobetto, lakini pia Rick Ross ameonyesha kuipania sana siku ya kuzaliwa ya msanii Hamisa Mobetto, na pia ameahidi kuweza kutoa zawadi kwa mwanamitindo huyu Hamisa Mobetto. Sasa hatujui kwamba ni zawadi gani ambayo ataweza kutoa mwanamuziki huyu Rick Ross kutoka kule nchini Marekani. Sasa hapa huenda ikawa ni gari, huenda akazawadiwa gari ya Hamisa Mobetto au akazawadiwa ndege kama watu wanavyosema kwamba huenda akazawadiwa kifani cha bei ghali sana kama gari, au huenda akazawadiwa ndege. Lakini pia mwanadada huyu mwanamitindo huyu Hamisa Mobetto pia ameonyesha kuna picha ambayo imeonyesha kwamba alikuwa nyuma ya Rolls Royce kama ile ya mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wamesema kwamba huenda Hamisa akapewa Rolls Royce kama ile ya mtu mzima Diamond Platnumz, ama huenda akapewa labda ndege. Maana tufahamu kwamba Rick Ross bana ni mtu ambaye anamiliki pesa ndefu sana. Kwa hiyo kumnunulia kitu kama hicho kama Rolls Royce au kumnunulia ndege ile jeti sio kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa sana kwake, maana yeye ni mtu ambaye anamiliki pesa ndefu sana. Kwa hiyo sababu bongo wengi bana wameweza kusema kwamba huenda Hamisa Mobetto akapewa bana gari aina ya Rolls Royce ambayo mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa hivi anaimiliki. Kwa hiyo bana ex wa Diamond Platnumz huenda akapewa Rolls Royce au akapewa ndege, maana Rick Ross ameweza kuahidi kwamba siku ya kuzaliwa ya Hamisa Mobetto ambayo ni tarehe 10 Disemba, basi amepania sana na amesema kwamba huenda atampa zawadi. Sasa zawadi hiyo mpaka sasa hivi bado haijajulikana kwamba ni zawadi gani ambayo Rick Ross huenda akampa, lakini watu wameweza kusema kwamba huenda akapewa Rolls Royce kama ile ya mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia huenda akapewa jeti, maana hiyo hizo hapo zawadi ndogo ndogo ambazo Rick Ross ana uwezo wa kuzitoa. Sasa wabongo wengi bana wamekimbia katika akaunti ya Instagram ya msanii Diamond Platnumz, lakini pia kwenye akaunti za Instagram ya Fred Vunjabei, maana Diamond Platnumz pamoja na Fred Vunjabei hawa ndio ma ex wamedate na Hamisa Mobetto, alipokuwa Fred Vunjabei aliwahi kusema kwamba yeye hajawahi kudeti na Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa Mobetto pia mwenyewe alishawahi kusema kwamba yeye mwenyewe hajawahi kudeti wala kuwa na mahusiano na Fred Vunjabei. Lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz yeye ameshawahi kudeti na Hamisa Mobetto, mwanamitindo huyu, na pia ameweza kuzaa mtoto mmoja ambaye ni wa kiume. Kwa mfano nikianza na comment za watu ambazo waliweza kucomment, kuna mmoja amesema kwamba sasa Diamond anaingiaje na hiyo story ya kina haki wa Tanzania, mna mambo sana, hakuna alichopungukiwa, maana hata yeye ana mahusiano yake na Hamisa hayakuwa halali. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba Mondi atabaki kuwa na heshima yake kozi kumla. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba ila Diamond siku akifa atapumzika kwa amani, mazuri mabaya yote ni ya kwake. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba anatuwakilisha kwa tuzo za Grammy Award, mdangaji bora bora wa mwaka. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba hivi yote hayo ya mdada sio mapenzi, ya subiri baada ya mwaka, kesho ni rai. Mwingine anasema kwamba Diamond kashindikana, hata huyo dada Rosie anatafuta kiki kupitia Simba, mwache ale makombo. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba Bongo bila Diamond hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba Simba sio taira kumwacha malaya, big up Simba. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba nakupenda sana. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba hivi, mmoja anasema kwamba Diamond wa nini sasa hapo. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba I say wanawake wana huruma I say. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba Diamond na yeye ni mchepuko mingine. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba kweli mapenzi hayapangiwi. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba da. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba hasa kwa nini Diamond ndio mwanaume wake wa kwanza, acheni ushamba. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba kwani Diamond ni baba yake au nini? Si kila mtu ana life lake. Kuna mtu mmoja akasema kwamba Hamisa atajuta na huyo. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Diamond tayari amesha move on na maisha yake, so sidhani kama anawaza kuhusiana na Hamisa Mobetto. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba hebu mwacheni Diamond kidogo yamemshuka. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba tuwasubiri mtoto tu kama kawaida yake. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba sasa wanamsakama Diamond, mbona majizo hamsemi? Kwani mtoto wa kwanza kazaa na wa pili na Diamond, sasa shida iko wapi? Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Hamisa, habari ya dunia waliokudharau wakomeshe. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Diamond vipi bwana, mbona huongei? Kuna mwingine mmoja akasema kwamba wasanii mbona hawana heshima, ni waku. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba sisi hatumtaki tena. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba nimeamini Mondi ni mtu mkubwa sana, kama aliweza kumwacha na bado hatetereki, anakuja kukokotwa na mtu wa USA. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba asa Diamond anahusika vipi hapo?
Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Simba ni Simba tu bro. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba kadada kabongo da Hamisa wewe mtoto mjanja sana kweli kweli. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba achana nao, haya ni maisha tu. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba hatari jamani madada wa TZ. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba mapenzi hayana mwenyewe. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba huyu dada ni ndumba kabisa. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba bila Diamond udaku haunogi. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba kuna mwingine mmoja akasema kwamba dada ndio basi tena Linda hilo linaondoka. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Mobeto na Rayvanny wamejitangaza kimataifa. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba hapo utatuambia kuwa Hamisa ni kuku anataka popote pale. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba we ni mzungu. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba acha akapigwe. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Mondi baba lao. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba kuwa na mama watoto kama huyu ni aibu kweli kweli. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Ricky anakula makombo ya Simba. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba atakuwa kuna mwingine mmoja akasema kwamba mimi ningekuwa Diamond kitu cha kwanza ningemchukua mtoto wangu. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba huyu ni malaya sana Hamisa kama ex wake na Mondi. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba sasa huyo malaya ni mke wa Diamond au ni kahaba tu ama Vunja Bei amelipiga chini, Diamond sio mke wake huyo. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Hamisa unatupa. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba hapo ni mkwanja tu hamna jipya. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba kitu kizito kichwani domo. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba taarifa zingine du. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba wacha hali makombo. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Rick Ross naye kaishiwa adate na mademo waliopigwa kinavunja bei da. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba huyu Rick naye kachoka da. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba hata mimi dada yangu anatoka na Halima. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba hata mimi kwa nini lazima mjionyeshe dunia nzima jamani? Kuna mwingine mmoja akasema kwamba kabisa unanena kwa kweli Hamisa ni mzuri jamani, kaumbika. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba mwamba huwa arudi matapishi wala ajali. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba jamani ana nyota kali kweli kweli, kila anayekaa karibu yake na kumsema vibaya lazima awe star. Mwijaku alikuwa star. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Diamond katika wanawake wanamuumiza kichwa ni Zari peke yake. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba michepuko ya yote ya Mondi ni malaya, hakuna anayejiheshimu. Ona Tanasha amezaa chepuka sana. Na hizo ndio comment ambazo watu wengi wameweza kuchangia kuhusiana na hii issue ya Hamisa Mobeto kuweza kupewa zawadi siku ya kuzaliwa kwake. Lakini watu wengi wameweza kusema kwamba tarehe 10 Disemba Rick Ross huenda ikawa anaachia albamu yake. Sasa hapa kuna mawili, huenda ikawa tarehe 10 Disemba Hamisa Mobeto anapewa zawadi au huenda ikawa tarehe 10 Disemba ambayo Rick Ross ameisema huenda ikawa anaachia album. Lakini watu wengi wamesema kwamba huenda tarehe 10 Disemba, kutokana na tarehe 10 Disemba ni siku ya kuzaliwa ya Hamisa Mobeto, kwa hiyo huenda Rick Ross akampa zawadi. Nafahamu kwamba Rick Ross bana ana mpunga mrefu sana, kwa hiyo kama akitoa zawadi itakuwa sio zawadi ya kitoto, maana yeye ana mpunga mkubwa sana. Huenda akatoa zawadi ya gari au akatoa zawadi ya jeti. Lakini yote kwa yote hayo tusubiri tarehe 10 tuone kitu ambacho kitaendelea. Lakini pia nikukumbushe kwamba pale Instagram tunatumia kama Msafi Media, nenda pale Instagram katufollow kama Msafi Media, lakini pia hapa YouTube tunatumia kama Msafi Media. Chini ya video yako hii kuna ile imeandikwa subscribe ambalo lina maandishi mekundu, utalibonyeza, afu kisha itatokea alama ya kengele utaibonyeza ili kuzidi kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zikitenga katika mitandao ya kijamii. Lakini pia pale Facebook tunatumia kama Msafi Media, nenda pale Facebook ukatufollow kama Msafi Media ili uzidi kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zikitenga sana katika mitandao ya kijamii.